Ramadhani mwenyewe akatusimulia kuhusu mfalme wao wa zamani Nabongo Makokha Mumia.
Yali omwana wa Nabongo Shiundu. Yebulwa mama waye Wameya naulile tsinda tsinyinji. Okhulondekhana nende Abaluhya, omwana wibulwe munjira eyo, yaani abana bemberi bafwa bosi, basukunwangwa khunjira yindi. Babetsanga batafinjia lifwa. Omwana shinga oyo yalangungwa amera shinga Makokha. Bamukulikha elira mbu Omumia khulwa yatolwa nende omukhasi weshiteso. Yebulwa mwika kwa 1849, yaani omwana mutiti oulari na amani ta, lakini nashikhola yetsa yera esimba nende ingwe. Yanza khuba omwami wa Bawanga mwaka kwa 1888, yakasia obwitsa nende bandu beshisungu nende Bamasai. Nabongo Shiundu nashiri khufwa yabolera
Nami namalizia kwa kukutafsiria kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili kuhusu huyo Nabongo Mumia. Alikuwa mtoto wa Nabongo Shiundu. Alizaliwa baada ya mama yake Malkia Wamanya kuavya mara nyingi.
Abasungu betsa khwitsa mushialo shiabo shia Bawanga, lakini nabasaya balatafia basungu abo tawe. Nikachira Nabongo Mumia shiyalonda abasungu tawe. Mumia yatira nende abasungu bakacha okhupa chikabila chindi shinga Abanandi, Babukusu nende Banyolo Bakagere, shichira shibabuchira oburuchi bwa Mumia Nabongo tawe. Nabongo Mumia yafwa mwika kwa 1949.
Kulingana na tamaduni za Wanga, mtoto aliyezaliwa katika mazingira kama hayo alitupwa kando ya barabara na mtu fulani amchukue. Hii ilifanyika ili kufukuza nuksi. Mtoto kama huyo aliitwa Makokha. Aliitwa Mumia kwa sababu ni mwanamke wa Iteso aliyemchukua kando ya barabara. Hapo zamani za kale Waluhya waliita Iteso Bamia. Mumia alizaliwa mnamo mwaka wa 1849.
Alafu yebulwa Orureko. Amasika kaye kakholwa nende basungu abemika icho. Alafu mbiri kwe kwibulwa Shiembekho Matungu mu Kakamega County. Omubiri kwaye kuli Nabongo Cultural Center. Omwana wa Nabongo Mumia mbu Nabongo Shitawa yabukula oburuchi bwa samwana namala khufwa mwika kwa 1974.
Alikuwa ni mvulana aliyekonda na aliyeonekana dhaifu. Baadaye alifanya jambo lisilofikirika kwa kuua kwanza simba na baadaye chui. Alichukua uongozi wa ufalme wa Wanga mnamo mwaka wa 1888. Utawala wake ulishuhudia upinzani mkubwa wa ufalme wa Wanga.
Omubiri kwaye kuli Nabongo Cultural Center. Omwana wa Nabongo Mumia mbu Nabongo Shitawa yabukula oburuchi bwa samwana namala khufwa mwika kwa 1974.
Na pia aliimarisha muungano wa Masai na Waingereza. Pia alichagua ushirikiano ili kupigana vita dhidi ya baadhi ya sehemu za Wanandi, Wabukusu na Wajaluo na ukoo wa Kagere ambao walitishia ufalme wake. Kupitia kushirikiana, alipata bunduki na kikosi cha wapiganaji wa Baganda, Nubi na Maasai ambao kupitia kwao aliwashinda maadui zake. Alikufa mnamo mwaka wa 1949 na akazikwa huko Mumias. Alipewa mazishi ya serikali na utawala wa kikoloni. Baadaye mabaki yake yalihamishwa Eshiembekho, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega. Mabaki hayo yalihifadhiwa katika kituo cha utamaduni cha Nabongo. Mwanawe Nabongo Shitawa alimrithi na kutawala hadi kifo chake mwaka wa 1974.
Njendere nende omutsikhulu wa Khalayi Munyapwanga Omushikawa, wari omusikari wa omwami Nabongo Mumia, yesi kheyenosiekho.
Basi kumbe miongoni mwa hawa wageni Ramadhani amekuja na mjukuu wa Khalayi.
ambaye alikuwa askari wa Omwami Nabongo Mumia. Wacha tuelezee mwenyewe bana vizuri.
Khumera kanje nangwa Peter Manya Khalayi, ndi omwana wa Mzee Richard Manya, esie omwene ndi Mushikawa, esie samwana papa wanje bali Khalayi. Khalayi yali musikari wa Nabongo Mumia. Nabongo Mumia makokhano Mushisese, omwana wa Shiundu. Shiundu niwebula omwami bali Nabongo Mumia. Naye Shiundu yali nende abakhasi 18. Nyina mwana Nabongo Mumia Namukhula, Namukhula okhurula Ebutere, Ebutere Mabolo, niwebula omwami ubalanga bali Nabongo Mumia. Naye khurula khale Nabongo Mumia yali nende ikanzo yaye. Ikanzo yaye khwalimo nende legal advisor. Lano omundu wachakulanga abandu batsia khuadvisa omwami nali Nabongo Mumia mushembekho namwe abundu wosi wosi wi shrines ya Bawanga, omundu uyo bamulanganga Omurunga. Omurunga nomusiani wabu Nabongo Mumia. Kwa Kiswahili nasema hivi, mimi kwa majina naitwa Peter Manya Khalayi Nandoli. Mimi ni mtoto wa Mzee Richard Manya Khalayi ambaye alikuwa son chief, na babu yangu ambaye ni baba ya baba yangu anaitwa Khalayi Munyapwanga ambaye alikuwa askari wa Nabongo Mumia. Nabongo Mumia ni mtoto wa Shiundu. Shiundu alikuwa na mabibi wengi, bibi 18, lakini mama ya Nabongo Mumia alikuwa anaitwa Namukhula kutoka Butere. Yeye ndiye alizaa huyu the king anaitwa Mwami Nabongo Mumia. Sasa kitambo tulikuwa na advisors wa Nabongo Mumia, na mwenye alikuwa anapeleka advisors alikuwa anaitwa Murunga. Murunga sasa ndiye alipeleka Shikawa na akapeleka Kalibo. King angekuwa na kanzo yake, na hii kanzo tulikuwa na watu specific ambao ni mandugu zake ambao alikuwa na appoint hawa watu. Tulikuwa pia na mabibi, Nabongo Mumia pia alikuwa na bibi wengi na alioa kutoka kwa kila kabila. Kutoka kitambo Bukusu na Wawanga ni jamii ambayo hupatikana Uluyani na waliishi kwa amani, lakini sasa tulikuja kuwatokezea mzozo wazungu walipoingia hapa, missionary walipoingia katika hapa Kenya. Sasa Nabongo Mumia alijaribu kushirikiana na wazungu, lakini naye Elijah Wanameme naye akakataa. Sasa hapo ndio uhasama ulianzia, na Wabukusu walikuwa wameenda mpaka huko Mumias, mpaka the place called Mayoni. Ndio wakasupport Nabongo Mumia na bunduki. Sasa Nabongo Mumia akaanza kupiga Wabukusu, akapiga Elijah Wanameme na watu yake, akawafukuza mpaka akawaleta Bungoma.